Unajua nimekaa hivi nikajaribu kufikiria nitaweza pimanisha Kairo na nani. Unajua nimekaa tu hivi yani, lakini mi nafurahi Mungu ananifanyia ile kitu nilisema na kitu nilikuwa nataka. Sikuwa nataka Kairo afungwe. Sikuwa nataka Kairo afungwe. Kitu nilikuwa nataka ni Mungu apunish Kairo huku nje. Hiyo ndo kitu nilikuwa nataka, na nilisema hapa mi sifurahiagi mtu akifungwa, not unless huo mtu not unless ni ule mtu wa nini, ule alitupa mtu nje ya Super Metro. Yani kuna crime zingine mimi naweza ombea mwanaume aende ndani, na kuna crime zingine naweza omba kama ya Kairo nilikuwa nimesema naomba Kairo alipe deni alafu Mungu adili na yeye huku nje perpendicularly. Sasa nakaa hivi naangalia mtu kama Kairo. Yani Kairo is a natural born fool. Unajua Kairo is a natural born fool. Yaani Kairo ni fala. Mshaona hata wale watu kwa movie wale wanashikwaga na hata hawajakula do, yani movie inamwishia tu vibaya ni Kairo. Yes, is staring, yani mtu tu akifedule. Because nimekuja kuona, mnaona hata hiyo do Kairo alipata na hizo magari, Kairo aliangukia. Aliangukia na tuliona Kairo na Clemo ni watu tu wa kishebedu wote, which Kairo alikuwa tu aliangukia, lakini because Kairo angekuwa na akili, ukishapata ile platform Kairo alipata, na of course alianza kuuza hivyo madinga. Shida ikuangi kupata hiyo platform na kupata deal poa, shida inakuanga kujisustain hapo ukayapo. Unajua shida ikuangi kupata do, shida inakuanga hiyo do umepata kuisustain, which tunajua Kairo alianza vizuri, alianza na roho akamalizia na mwili. So Kairo hata hiyo vile alikuwa anauza magari, nimekuja kuona ni kitu ya ufedule, yani ni bahati aliangukia, lakini akashindwa na akili ya kuisustain. Kairo kazi kubwa alikuwa anapiga watu na quotes na mambo ya ni God. Yeah. Na mimi husema kitu moja, usitaje Mungu kama usomagi Biblia. I think hiyo ni sin. Unajua, Kairo alikuwa anataja God, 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 God. And this boy, this imbecile, hakuwa anasoma Biblia. Because Kairo angekuwa anasoma Bible, Bible ingesaidia Kairo sana. Bible by the way ingesaidia Kairo because angejua nafaa kufanya hii, sifai kufanya hii, nafaa kufanya hii, sifai kufanya hii. Yaani mimi kuona Kairo ana recycle picha. Unajua hii ni kitu tunajua, niliongea hii story juzi. Ukiona mtu anaanza ku recycle picha, kama ni mwanaume jua amechapa, chapa kabisa. Kama ni mdem, jua dem ameanza kukonda ama ako na ball. Hizo ndo zinafanyanga vitu dem apigi picha. Anaanza kurecycle. Huyo dem amezaa, ako na ball ama maisha imeanza tu kumwendea kifedule sana. Afya pia ameanza kuchapa. Lakini mwanaume kurecycle picha hiyo inakuanga low sana. Kairo yani nimeona picha zake zingine hapo. Hata nikimuonaga hizi video naonaga tu ni fake. Ni kama video zake za kitambo. Yaani huyu jamaa ako chini tu mbaya. Na one thing mimi naweza sema, Kairo sahi ananyonga. Kairo ile kunyonga sahi ananyonga hii. Kairo sahi akipatana tu na Baha. Unajua vile mnaendanga kuomba ati let us put our hands together. Hata makofi tu ati mtu amekuja. Mheshimiwa mahali ama ye mtu anaintroduciwa, mnaambiwa put your hands together. Kairo na Baha akisikia hivyo mambo put your hands together. Wanaweka mkono pamoja kwa vitu. Because ukiona mwanaume pia zile tabia siku hizi naona Kairo anafanya na vitu anapost, Kairo ananyonga bro. Kairo ananyonga kunyonga sahi. Mnajua pia Kairo ni mtu ana suffer from low self esteem. Kairo si mtu anaweza katia dem kama ana do. Sasa unajua ana do, nyumba inafungwa, ako na stress na unajua sasa Ponyoto, because hizi mambo za kurecycle picha hizo ni vitu za watu nyonga ndio ufanye hizo vitu. Ponyoto sasa huyu kijana anapiga mbaya. Kairo Ponyoto rafiki yake. Washikane, watafutane tu na Baha. Brothers in arms. Juu ule mtu nimeona, nimekuwa nikimfollow nikiona hizo vitu tu anafanya. Ananyonga. Because ukipata pia mwanaume anataka kudanganya wanaume wengine, anataka kudanganya reality. Unajua Kairo ni mwanaume anataka kudanganya reality. You cannot.
Ni impossible kudanganya reality. Unaweza danganya watu, binadamu, hauwezi, watu wawili hauwezi danganya, hauwezi jidanganya na hauwezi danganya reality. So Kairo anajaribu kudanganya reality which is impossible. Hizo ni tabia za mtu ananyonga. Mtu ananyonga ndo usahau usahau. So unajua Kairo ameshasahau hii ni picha ya kitambo, akaenda akaiscroll akaichukua huko chini akakuja akapostia watu. Anajidanganya sana. Mimi namuonea huruma. Yaani kunyonga sahi. Sahi yani noma. Kama ni best ya Kairo mbaie karimi sivyo mtumie. Ama data. Because sielewi vile Kairo amekataa ku accept reality. Imagine, wacha niwaambie kitu moja. Hakuna kitu mbaya kwa hii world kama jela. Jela ni mbaya. Mimi nawaambia, jela ni mbaya. So ukipata chance ulikuwa unaenda jela alafu upate chance Mungu akuchukue, akuokoe, ukose kwenda jela. Ah bro, hakuna kitu ingine inafaa kukustua huku nje, unafaa tu kuanza tu na ground. Unajua hizi vitu peti peti hazifai kukuonesha sijui nini nini. Ah, ukipata tu chance, yani ulikuwa uende jela alafu Mungu akuokoe, yani hiyo ngori imekutoka. Ah. Because jela ni law, hakuna law ingine unaweza enda. So Kairo vile Mungu alimtoa huko, badala angekuja tu aanze fresh. Na wacha nirudie, nimesema Kairo ako na platform zote. Anaweza make dough na vitu zingine tu, aanze kufanya tu kitu ingine, auze. Hata auze avocado, hii ni kitu nimekuwa nikimwambia. Kairo anaweza fanya kitu ingine. Unajua ile tu itamsaidia, itamletea do. Lakini yani kijana amekataa ku accept reality. Yani mimi nimesota, mambo iendi vile nataka. Hebu niambieni hiyo ni ujinga imefika level gani? Alafu kitu mimi inanibamba ni wale watu bado wanasikia Kairo. Mimi nashangaa, nyinyi mnasikiaje Kairo bado? Unajua kuna watu yani hadi mimi naona. Yani kuna watu Kuna watu tu yani kwa hii world ndo hao watu wa saa elections wanatuangushaga. Yani mtu anakuja anasema he will rise up again. Bro, yani tukueni too serious. Kairo ati mtu anaandikia Kairo, bro nimekuwa nikiona vitu una post na unani inspire. Mtu anakuinspire amekataa ku accept reality. Ni impossible. Kairo amekataa ku accept reality. Proverbs 14 verse 7 nasema stay away from a fool for you will not find knowledge on their lips. Najua? Yani hawezi. Kairo ni fool, hakuna mi hadi siku alafu mtu tu anakuja anaandika hapo, but ni sawa. Mungu ananifanyia vile nilikuwa nataka. Sasa hii Kairo nyumba atafukuzwa, ashapatiwa notice ya kuhama, lakini niga amekataa ku accept reality. Bro, kwa hii life hauwezi move kama huja accept reality. Hiyo ndo kitu Kairo anafaa kujua. Na get, kwa hii life hauwezi move kama huja accept reality. Ni u accept reality ndo mambo yako imove. But hiyo ikikushinda, bro acha. Na get, hiyo ikikushinda, ukishindwa ku accept reality kwa hii maisha. The moment umeshindwa ku accept reality, hakuna kitu utafanya itafanikiwa. Unaget, accept hauna, na hiyo ndo kitu mimi husema, accept hauna. Because hata ujue tu Kairo ni fala, because hata akiaccept hana, hata sahii hakuna mtu anashughulika na yeye, hakuna mtu anamlisha. Yani of course alileta mchango, watu wakamchangia wakamlishalisha, but like akona life yake, hata yani people don't care. Sasa wewe unasumbuka nyumba, sasa uko karibu kufukuzwa. Mimi siwezi taka kwa Kairo, na ndo nimesema Kairo is a natural born fool. Ule mtu tu alizaliwa, unajua akuwe tu mjinga ni Kairo. Because ninashangaa bro, nyumba unafungiwa, Mambo, pesa upati sahi, magari hauzi. Nakumbuka ile wakati Kairo alikuwa anafungiwa yard, Kairo alikuwa anasema ati we are doing renovations. Alafu unaenda tu unakutana na kimutu kinasema, we bwana, acheni kusema hivyo juu ya Kairo. Kairo is doing renovations. Renovations Kairo. Yani acha, mimi sijui Kairo anatumia nini.
But nishaona Kairo anataka kuchapa hapa mbele. Kairo anataka kuchapa hapa mbele. Wewe mtakuwa mnaona hivi Kairo. Mnasema Steve Simple Boy afadhali. Mnasema Book 10 afadhali. Kairo anataka kuchapa hapa mbele. Na nje ya Kairo anaenda kuchapa vibaya sana. Vibaya sana. Hakuna kitu mbaya kwa hii world kama unaishi kwa nini inaitwa nini dimension nyingine. Akili yako iko kwa dimension nyingine, lakini mwili yako iko hapa kwa reality. Lakini ni poa akili yako ikiwa kwa hiyo dimension, lakini inafanya kazi. Akili ya Kairo iko kwa dimension ya fools. Because Kairo, ungekuwa unasoma Biblia, Isaiah 43, if I am not wrong, inasema verse 18, forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. I am making a way in the wilderness. Yani inamaanisha hata kama mambo yako iko mbaya aje, because wilderness ni pali, yani pali binadamu hawezi survive. Hiyo ndo wilderness. Sasa Mungu anakuambia kama anaweza tengeneza hapo njia, wewe ni nani? Anakutengenezea hapo njia, anakuambia already uko kwa wilderness. Kairo unajua uko kwa wilderness. Mungu amemtengenezea njia kwa wilderness, lakini Kairo hataki kupita njia ya Mungu. Na mimi nilisema kitu moja, God ana discipline watu wanapenda. God lazima akupitishe through some things which kama Kairo angekuwa na serve God ukweli. Sasa ndo mjue Kairo hakuwa na serve God. God amesha ponya Kairo. Kairo alikuwa aende jela, Mungu akamsaidia ajaenda. Sasa Kairo, hii njia, unajua God lazima akupitishe kwa njia fulani. Kairo amekataa kupita njia ya Mungu, anataka kupita njia yake because njia ya Mungu, unajua I am making a way in the wilderness. Lazima kwa wilderness ukipita utasikia nyoka itakustua, utafight nayo upite. Yeah, hizi ni mastori zile najaribu kuambia vile wilderness iko. Kwa wilderness kama hujafika huko pali pazuri utalala huko. Unajua yani kuna vitu mob utapitia kwa wilderness before utokee kwa njia poa. But Kairo hataki kupitia hiyo njia, na hiyo njia ni Kairo akubali amesota. Unajua hiyo njia iko hivyo, Kairo akubali amesota. But Kairo anasema njia ya Mungu ya hataki. Njia ya Mungu hii hataki. Kairo anataka kupita njia yake. Hiyo ndo kitu inani surprise. Unaona? Hiyo tu ndo kitu inani surprise. Kairo anataka kupita njia yake, yaani njia ya Mungu. Mungu wewe ndio umetengeneza hii njia. Mi hapana. So Kairo hata hajakuwa akisoma Bible. Sasa sasa hii kijana nyumba anafukuzwa. Picha ameanza kurecycle. Mi nakwambia mimi Mungu ananifurahisha vile anataka kudeal na Kairo perpendicularly. Aliniita broki. But hata mimi Kairo kuniita broki si issue. Like nilimsamea tu because nilijua ni mjinga. Issue yangu ni how Kairo ni mjinga. Najua how Kairo anaishi na hiyo ujinga. No, I keep on saying this. Sarah Imani alikuanga mwanamke ako na akili as much as watu wanamsema ni wa kishebedu, alikuanga alionea Kairo 15. Sarah Imani alionea Kairo kitambo, akaona huyu ni mtu wa kifedule sana. I get because alimtoka. Kairo mwanaume, hey, usiwahi fanya vitu zingine. Yaani Kairo anaona watu ni mafala. Una get? Kairo anaona watu ni mafala, maduanzi duelelele. Yaani wenyewe mimi nakaa hivi nikaona Kairo amepost hiyo picha na ni picha ya 2022, nikashangaa, kwani huyu boy anaona Wakenya? Nyinyi mnacheza na Wakenya ni akina nani? Wakenya si oh, walidanganywa na Kasongo. So point yangu ni Kairo hajui, si hata Wakenya wote walidanganywa. Kairo anaona watu ni maduanzi aje. Unaget? Hey. Mimi yake Mungu anisaidie nikipata ile akili kama ya Kairo, naruka kutoka ile building KICC. Pap. Juu hiyo ni akili ya kifedule. Yaani unaona vitu zote zinakufanyikia lakini unakataa kuaccept.
Acceptance. Acceptance ndo njia ya kuheal na njia ya kuanza safari mpya, because huyu kijana niko sure hizi Kairo anakaa hivi haamini. Kairo anakaa hivi haamini yeye ana kitu. Najua Kairo haamini haki ya manma. Kairo haamini anakaa hivi hii Kairo ana chizi. Niko sure Kairo hutembea kwa hiyo nyumba yake hivi fu, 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 fu. Before afungiwe sahi, because very soon atafukuzwa. Kairo anatembeanga hivi fu, fu, fu. Haamini amesota. Haamini amechapa. Haamini. Lakini sasa bro, uko na hizi platform zote unazitumia aje? Una get? Uko na hizi platform zote unazitumia aje? Hizi platform uko nazo hii na hii na hii na hii unazitumia aje? Unajua I make sense. I make sense kabisa. Ujue tu huyu ni mtu wa kifedule sana. Because sawa, hiyo nini ishaenda. Hizi platforms uzitumie njia ingine tu, kwa humble ukubali. Lakini wale watu wanaambia Kairo atoke online, wacheni tafadhali. Mimi nilikuwa ombi yangu Mungu adili na Kairo hivi tukimwona, na hiyo ndo kitu mimi nafurahia. Najua wacha God adili na Kairo hivi tukiona live live, hiyo ndo kitu inanibamba. So wacheni kuambia Kairo atoke online, wacheni bwana tuone. Ako karibu kufungiwa nyumba pia, hiyo tunataka kuona. Unajua akitoka online hatutaona. Wacheni tuone ujinga yake pale imefika.